Wa Nigeria wameshindwa kukubaliana kabisa na kile kitu ambacho Harmonize amekuwa akikionyesha, na Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba yeye amekuwa mtu ambaye ameweza kuvaa saa ya bilioni 1, lakini mmoja kati ya watu ambao wako huko Nigeria waliweza kutofautisha saa ambayo Harmonize anaisemea, lakini pia na saa yenyewe, ambapo hapo utaweza kuona saa aina ya nyekundu, lakini pia pembeni mtaona aina ya kijani, ambapo kuna saa ambayo ni fake ambayo anaivaa Harmonize, lakini pia kuna saa ambayo iko yenyewe, ambapo moja kati ya watu waliweza kusema Harmonize, you are wearing a fake Richard Mille RM53 McLaren F1 and supposed Rolex Daytona Rainbow. Yes, yani kama vile sasa watu wameshindwa kuvumilia, lakini wakaamua wamwambie ukweli kutokana na situation hiyo ambayo yeye amekuwa akiamini kabisa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kugundua, lakini at the end of the day kila mmoja ameweza kufahamishwa saa hiyo ikoje na ya kwake ambayo amekuwa akiivaa ikoje. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.